Unapofanya mazoezi, maradhi haya yanaondoka kwa 100%. Nilikuwa nasikiliza hapa, nilikuwa nazungumza watu wa utenzi wamesema kuna watu hapa nimenong'onezwa katika kufanya mazoezi walikuwa wana kilo 135, lakini wameweza kushuka mpaka sasa hivi wana kilo 80. Kwa hiyo hii ni kuonesha umuhimu wa kufanya mazoezi, kwa sababu tunaziweka afya zetu katika hali zilizo bora. Lakini tukizingatia kitu kikubwa, sisi wanawake tuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu katujalia kuwa nayo. Sisi ni wazazi. Sasa inapokuwa hali kidogo mtihani, sasa hata vile vizazi ambavyo tunazaa navyo vikua vinakuwa viko ndani ya mtihani, kwa sababu afya yetu ikiwa mbovu, basi na kile ambacho tunakizaa 100% kinaweza kikapata athari kutokana na afya ambazo tunaishi. Tuna imani hapa katika mada zitakazotolewa kwa wale ambao tunafanya mazoezi. Sasa kuna mlo ule unakuwa unapangwa, lakini sio asubuhi kusharudi mazoezi, halafu bakuli za supu, vyakula vyote ambavyo vina starch ukaanza kuvila tena. Nafikiri baada ya kupungua uzito sasa utaongezeka uzito. Lakini kikubwa zaidi niseme kwamba mwenzetu huyu kaanza kutuonyesha njia ya kupita. Sasa na sisi wanawake tulio wengi ni wajibu wetu kumuunga mkono kwa kile kizuri ambacho anakifanya. Ningewaomba wanawake wenzangu, tupende kushikana mkono. Ukimuona mwanamke mwenzio anasogea, mshike mkono, tuwe pamoja. Tuache fitna, tuache kuhusudiana, tuache yale yote ambayo yanatusababishia madhila kwetu. Tusaidiane na tupendane wanawake.
Kwa jina naitwa Tauhida Rajab Salim, mtaalamu wa lishe kutoka nchini Uingereza. Nimeamua kuja na wazo hili la kuja kuwasaidia wanawake wenzangu na ambao wengi wao nipo nao katika grupu katika masuala ya lishe katika kupungua uzito, na nimeona bora nije hapa Zanzibar kuwasaidia kutokana na matatizo ya maradhi yamezidi kama maradhi ya moyo, maradhi ya sukari, na wengi wamekuwa hawajapata elimu hii ya kupata lishe bora. Kwa maana hivyo nimekuja leo, nimefanya semina, nimewajulisha jinsi ya kupungua uzito na lishe bora na kuwapa ule mwongozo wote wa vyakula ambavyo wanavyotakiwa watumie katika afya zao. Kwa kweli wanawake wengi ni wazito na uzito unasababisha na mambo chungu nzima ambayo yanaweza kaingilia na mambo ya mastresi au mambo ya maisha au mambo ya yani mambo yote yanaweza kuingiza katika uzito. Kwa hivyo kitu ambacho nimechokionea ni side ni kuwasaidia wanawake katika kujenga afya zao, kwa sababu wanawake wengi tunaachwa na alafu katika matibabu inakuwa kujihudumikia wenyewe, pesa zinakuwa nyingi, ukiangalia uzito unakuwa mkubwa, mwisho unapata maradhi ya moyo, maradhi ya kisukari, mwisho unashindwa yale malengo yako kama kuhudumia watoto wako na mambo mengine ya kikazi. Kwa maana hivyo wanawake ni watu ambao ni mwalenga sana, tujikike katika afya zetu ili tubakie katika muundo bora wa imara. Na kubakia na afya bora ni katika kuwa na pamoja na kuwa na furaha, kuondosha stress, kwa sababu katika afya bora kuna kula vizuri, kuna mazoezi na mwenyewe kujipenda, ili katika uwe katika msimamo katika afya zako ili kuendelea majukumu yako.